Tuendelee na kurasa. Kituo cha mabasi cha Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam kimechukua hatua ya kuwaelimisha wafanyabiashara wadogo ndani ya kituo hicho wenye lengo la kuhakikisha kwamba wao wenyewe hawashiriki vitendo vyovyote vya wizi, badala yake wanakuwa walinzi wazuri ndani ya kituo hicho. Makamu mwenyekiti wa kituo hicho amesema si wafanyabiashara wote wadogo wanaweza kuwa waaminifu ndani ya kituo hicho, hivyo kuna uwezekano baadhi yao wakatumia mwanya wa kufanya biashara ndogondogo ndani ya kituo, lakini pia wakawa ni wezi, jambo ambalo linaweza kulitia doa kituo hicho.
Utaratibu ambao tumeuweka, tumejipanga kwa ajili ya wafanyabiashara wote, watu ambao tumewaweka ndani ya yani tuseme ndani ya kituo wafanyabiashara, ili kuepuka na udokozi, wizi na vitu vinginevyo ambavyo si vizuri kibinadamu. Lakini tumejipanga kwa kuwa kila mfanyabiashara kuwa msimamizi wa mwenzie, ili kisitokee kitu kibaya ambacho mtu anaweza akawa mwizi, akawa tofauti na jamii.
Vipi kwa upande wa abiria, nao mnatoa elimu gani kwao katika kuhakikisha kwamba nao hawafanyii vitendo viovu kwa wale ambao wataonekana wafanyabiashara sio waadilifu?
Upande huo nimejipanga kwa kuwapa semina upande wa daladala. Abiria asubuhi huwa na kuchukua jukumu moja la kuwafahamisha, kuongea nao ili kuangalia ulinzi ili wafike salama sehemu wanazokwenda.